Aliyetuendesha ibada ya misa takatifu kwa niaba ya Askofu Padre Msafiri, wapendwa mapadri wote ambao mmeshiriki na sisi katika adhimisho hili la misa takatifu ya kumsindikiza ndugu yetu Sister Burkarda, mpendwa mkuu wa shirika la CDNK, wapendwa masista wa shirika la CDNK akiwemo Sister Fidelia ambaye ni mdogo wake na marehemu, wapendwa masista wa shirika la Assumption akiwepo pia mdogo wa marehemu Sister Agata, wapendwa wa shirika la Sister Blanca kule Mombasa pamoja na Sister Blanca wa Italy, wapendwa masista wote tulioko hapa wa mashirika mbalimbali, wapendwa wanafamilia, wapendwa waombolezaji wote tulioshiriki ibada hii, tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana kwa msiba huu. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya familia ya aliyotokea Sister Burkarda Alfonsi, ambaye kwa kweli Sister Burkarda ndiye mtangulizi wa miito katika familia ya Mzee Alfonsi, ndiye kitangulizi na wengine wakaendelea kufuatia. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa, kwanza kabisa napenda tutumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyomjalia Sister Burkarda maisha haya ya wakfu, kuishi kiaminifu kwa kipindi kisichopungua miaka 63 ya wakfu. Ni bahati kubwa sana. Naomba tufurahi, tushangilie kwa kweli. Tunashangilia kwa sababu huu ni ushindi. Sisi wanafamilia tumepokea msiba huu kwa matumaini makubwa, tukiamini kwamba mbinguni ameenda mwombezi wa kutuombea. Na katika maisha yake alikuwa anapenda sana kusisitiza sisi wanafamilia kuishi katika maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu. Nakumbuka alivyokuwa anatutembelea nyumbani, swali la kwanza, una rozari? Kama una, shughuli inaanza hapo. Ukimtembelea huku kumsalimia, hali kadhalika swali ni hilo hilo, una rozari? Na nakumbuka mwaka juzi tulikuja kumchukua hapa, tulikuja kumuomba mkuu wa shirika, tukamchukua kwa ajili ya kwenda kushuhudia maadhimisho ya kaka yake waliofuatana ya miaka 70 ya ndoa. Mzee Peter ambaye yuko hapa pamoja na mke wake Mama Basilisa aliweza kuhudhuria pamoja na kiti chake alichokuwa anatembea nacho. Kwa kweli tulipokuwa kwenye gari alianzisha, alisema tusali. Tulipotoka hapa convent tusali, akaanzisha sala, tukawa tunasali tunasali tunasali, na kwa baba mkubwa kutoka pale kwetu mpaka kule kwake kwa umbali kidogo, alisali mpaka akafika pale, na pamoja na umri wake ulivyoenda, sio kwamba sala zile, unajua wakati mwingine umri ukienda kuna vitu vingine unakuwa unasahau, lakini sister hakupoteza kumbukumbu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alisali na nakumbuka alisali sala ya litania. Tulisali kama litania mbili, anasoma bila kuangalia mahali. Sisi tumezoea kusoma litania Bikira Maria, unasoma mahali pamoja na litania zingine, lakini yeye kwa kweli tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya huyu sister, shangazi yetu, dada yetu na mama yetu.
Shukrani za pili ziende kwa mkuu wa shirika. Kwa kweli, kwa namna pekee kabisa, kwa namna ambavyo mmeishi na huyu mama na huyu sister katika safari yake ya maisha haya ya utawa. Ni kwamba wakati mwingine alivyoanza kuugua au kwa namna gani alivyokuwa yupo anaugua na nini, kweli mlimhudumia kwa moyo wa upendo. Tunashukuru sana kwa kumhudumia huyu sister kwa moyo wa upendo, na hasa pia kwa masista wote ambao wameishi pamoja na sister kwenye maeneo mbalimbali ambayo tuliyasikia katika risala, waliishi wakiwa na sali pamoja. Masista pia ambao wamemtunza pale SMC, masista wa kituo cha Moshi pale, tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Na tunashukuru pia zile hospitali ambazo wamemhudumia, nikianzia na hapa Huruma, SMC na vituo vyote ambavyo ameweza kupata huduma. Mungu awabariki sana na awazidishie, na tuendelee kusaidiana ili sote tuweze kufika mbinguni. Basi baada ya salamu hizo, kwa niaba ya familia nilikuwa naomba sasa nikabidhi rambirambi zetu kwa aliyoandaliwa, lakini pia nirudi tena kwa namna pekee niwashukuru wote, niwashukuru wote kabisa, na mshukuru sana mapadri kwa kweli walioko mbele yetu sana. Nimefurahi kwa sababu nimeona baadhi ya mapadri ambao wamenifundisha. Padri John Matumaini Njuu, nashukuru sana. Nimemwona paroko wa parokia Keni ambaye ndiye sister alikotokea parokia Keni, Padri Matero, asante sana. Nimemwona Padri Anseti Alipenda, Mungu akubariki sana. Nimemwona Padri Ezeri, Mungu akubariki sana. Nimemwona, asante sana kwa kugundua. Namshukuru sana pia Padre Mapendo ambaye ndiye chaplain au anayehudumia eneo hili. Kwa kweli tunashukuru sana kwa huduma zote ambazo mmempa za kiroho na za kimwili pia ambazo tumempatia ndugu yetu, shangazi yetu, bibi yetu Sister Burkarda. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana, tunawashukuru mno. Mungu aendelee kuwabariki. Masista wote naomba muendelee kutuombea, maana bila sala haya maisha hayana kitu. Bila sala haya maisha hayana kitu. Naomba muendelee kutuombea. Najua mnasugua magoti sana kwa ajili yetu. Kujitoa wakfu, kujitoa maisha wakfu si kitu cha mchezo. Si kitu cha mchezo. Ni kweli mnafanya kazi kubwa sana ya kutuombea. Hatuna kitu kingine cha kuwapa ninyi masista zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya kuwaleta watu kama ninyi huku duniani. Najua mnatuombea sana. Na najua kwamba kuna hata sisi katika familia na nini, kuna mabalaa mengi Mwenyezi Mungu anatuepusha mengi tu, sio kwa nguvu zetu. Kumbe kuna walioko nyuma yetu wanatuombea. Mungu aendelee kuwabariki masista wa mashirika yote. Mungu aendelee kuwabariki mliojitoa kwa maisha ya kanisa, mapadri wote. Mungu awabariki mno mno mno. Asanteni sana. Raha ya milele umpe yeye Bwana, Apumzike kwa amani.
Tunamshukuru mwanafamilia kwa neno hilo. Nimkaribishe mwenyekiti wa UMAWATA kwa neno lake. Wakati huo niombe wale wengine wenye salamu za rambirambi waweze kujiongea karibu na aliposimama sister. Kama kuna mwingine yote mwenye salamu, wakati mwenyekiti wa UMAWATA wa UWAJIMO anatoa salamu hizo, aweze kujiongea mbele pole pole.
Wapendwa sana mapadre, wapendwa masista wa shirika la bibi yetu wa Kilimanjaro, kwa namna ya pekee mama mkuu na kundi lako, wapendwa wanafamilia na familia yote ya Mungu tuliokusanyika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Umoja wa Watawa Jimbo la Moshi tumepokea kwa masikitiko kifo cha mpendwa sana Sister Burkarda, na kwa hakika ni pengo kubwa, kwa kuwa tunajua hakuna anayeweza kuichukua nafasi ya mtu mwingine. Katika maisha haya kila mmoja ana nafasi yake, lakini Mungu alimpa umri wa baraka, umri wa miaka ya zaidi ya 70 ambayo Biblia inatuambia ndio umri wa kawaida. Mungu amempa zaidi ya miaka 90. Bila shaka Mungu amemuita kwake pia ili aendelee kuliombea taifa lake ambalo amekuwa analiombea wakati akiishi hapa duniani, na pia aendelee kuipamba altare yake ya mbinguni. Basi tunawaombea wanashirika wote pamoja na wanafamilia muungano na udumifu katika imani na matumaini, katika yale anayopenda Mwenyezi, anayapenda Mwenyezi Mungu na yale ambayo sister ametuasa wakati akiishi. Tutaendelea sisi kutolea sala zetu na sadaka zetu kwa ajili ya kumwombea marehemu huyu sister pamoja na marehemu wengine. Na sisi tunajikuta tukisema na Mtume Paulo aliyekuwa anamwandikia Timotheo akisema kuwa nimevipiga vita vilivyo vizuri, safari nimeimaliza, imani nimeihifadhi. Basi naamini kabisa sister alihifadhi imani na akawahimiza wengine waihifadhi vizuri. Tunakuombea taji la ushindi kule mbinguni, raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Tunashukuru kwa salamu hizo. Kwa niaba ya UWAJIMO nimkaribishe Sister kwa neno.
Waheshimiwa mapadri, Baba Msafiri aliyetuongozea ibada ya misa pamoja na mapadri wote, Mheshimiwa sana Mama Mkuu Sista Theresia Bureta pamoja na bunge lake, waheshimiwa wanafamilia, nasimama hapa mbele yenu nikiwakilisha watawa wa shirika la Assumption ambao kwetu ni msiba wetu huu uliojitokeza hapa, kwa kuwa Sister Agata ni mtawa mwenzetu. Kwa niaba ya masista wote tunawapa pole sana wanafamilia, tunawapa pole sana wana wa shirika hili kwa ajili ya kifo cha Sister Burkarda ambaye Mungu amemuita kwake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tunashukuru Sister. Kama hakuna mwingine, kabla sijarudi upande wa mapadre, Basi nimkaribishe sasa vikari wa vikarieti ya Rombo ambaye pia ni paroko wa parokia Mtakatifu Karol Borromeo Kemi aweze kutoa salamu za rambirambi.
Wapendwa mapadri, wapendwa masista na hususani mama mkuu wa shirika pamoja na uongozi wote wa shirika la bibi yetu wa Kilimanjaro, wapendwa wanafamilia, masista wote, waombolezaji wote na walelewa, naungana na washirika, lakini pia naungana na wanafamilia kwa ajili ya kumwombea huyu sista wetu, lakini pia kwa ajili ya kuwapeni pole kwa msiba huu mkubwa. Kama tulivyosikia kwenye mahubiri, ni wazi kwamba Sista Burkarda ameishi ubatizo wake vizuri kwa miaka zaidi ya 92, lakini vile vile ameishi wito wake vizuri kwa miaka zaidi ya 63. Tunajifunza kwamba kila mmoja kwa wito ambao ameitiwa na Mungu tujitahidi kuishi kwa uaminifu, na hivyo kwamba tutakapoondoka hapa duniani tuondoke na ule wito ambao Mungu ametuitia, na mwisho tukapate ufalme wa mbinguni. Naungana na maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanayosema, mimi ndimi ufufuo, yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa. Kiamini kwamba sista wetu amepokelewa mbinguni na anatuombea ili nasi pia tuweze kuwa na huo uzima wa milele. Roho ya marehemu Sista Burkarda na marehemu wote apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Nichukue nafasi hii kwa heshima nimkaribishe sasa mkuu wa shirika kwa neno lake.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Poleni kwa msiba wa mama na bibi yetu Sister Burkarda. Mheshimiwa Padre Vikari wa vikari yetu ya Vunjo, Mheshimiwa Vikari wa Rombo, waheshimiwa mapadre mliofika kuungana nasi katika siku hii ya leo kumsindikiza Sister Burkarda, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, na hasa dada zake, waheshimiwa wanafamilia pamoja na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumepokea msiba huu kwa matumaini makubwa na imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema mtangulizi hapa, kila mtu ana nafasi yake katika maisha yetu ya hapa duniani, na anapoondoka kuna pengo. Kama tunavyojua, wajibu wake ulikuwa ni wa sala zaidi, na hivyo huwezi kusema fulani atachukua nafasi yake aliyokuwa anasali. Hivyo tunasema ni pengo, tena pengo kubwa. Lakini kwa imani kubwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupa Sister Burkarda kama zawadi katika maisha yake. Kwa kweli ameishi maisha maadilifu. Tunapomshukuru Mungu ni kwa sababu alimuumba kama alivyo na akapenda azaliwe katika familia yenye imani thabiti, familia inayopenda sana, inampenda Mungu na inapenda sala.
Napenda sana kusali, ni familia inayofahamika kabisa, au niseme ni wanaukoo wanaofahamika kabisa katika masuala ya imani thabiti. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa kutoka kwenye familia hiyo tumepata tunda hili ambalo tunaamini kabisa kwa maisha yake maadilifu na vipaji vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia ni mwombezi wetu. Basi hatuna budi kumwambia Mungu asante. Tunakushukuru sana Padre Msafiri uliyemwakilisha Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu pamoja na yale uliotuasa kwenye mahubiri. Tunaamini katika safari yetu ya maisha, iwapo tutazingatia hayo, basi tunaishi maisha ya uadilifu, maisha ya utakatifu, na mwisho tukiwa na tumaini kubwa la kumwona yule aliyetuumba, ambaye kila wakati tunasema tumtumikie, tumpende na mwisho tufike kwake mbinguni. Lakini kila mmoja anafika kwa namna yake. Tunakushukuru sana Baba Padre kwa yale uliotuasa na pia kwa kutenga muda wako kufika na kumwakilisha Mhashamu Baba Askofu, kwa kuwa nilivyomjulisha juu ya kifo cha dada yetu alisema alikuwa safarini na akasema atamtuma mwakilishi. Tunashukuru sana, tunakuomba mwambie Baba Askofu tunashukuru pia, pamoja na kwamba nasi tutamshukuru. Asante kwa kukamilisha kazi hii kwa uaminifu mkubwa. Tunakushukuru sana Padre Erasto Mapendo, kapelani wa nyumba ya asili, kwa kuwa pamoja na Padre Alfonsi mlikuwa karibu sana na sista wetu katika kumsaidia kiroho na kuendelea kumpa matumaini makubwa ya maisha. Ndio maana mdomoni kwake daima ilikuwa ni mambo ya Mungu, mambo ya sala. Tunakushukuru sana na pia kwa siku ya leo kwa kuingia kabisa katika kushughulika na hadi saa hii ukiungana na mapadre walioko hapa altareni. Tunakushukuru sana Baba Vikari wa Vikarieti ya Rombo, Padre Materu, kwa kufika kuungana nasi, lakini pia kwa imani unayoendelea kuijenga katika parokia yako, parokia ya Kenu pamoja na wilaya ya Rombo. Tunakushukuru sana na tunaendelea kukuombea nguvu kwa kazi kubwa ulionayo, kwa kuwa ulimwengu wetu wa sasa sio mwepesi sana na sio mrahisi sana, yako magumu. Endelea kuyafanya kwa uaminifu ili watu wote waendelee kumtambua na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru mapadre wote, hasa nikimshukuru mwenyekiti wa watawa au mwenyekiti wa uwajimo wa Jimbo Katoliki Moshi. Natumaini mmemsikia, ndiye aliongea hapa. Yeye ndio mpya aliyechaguliwa na ndio mwaka huu wake wa kwanza katika utumishi kuwasimamia watawa na kuelekeza mambo mbalimbali kwa watawa wa kiume na wa kike hapa jimboni Moshi. Tunakushukuru sana kwa kufika kuungana nasi. Ametoka mbali mpaka amekuja kuungana nasi. Asante sana. Niwashukuru masista mashirika mbalimbali mliofika, na hasa masista wa Assumption pamoja na wale wa Bura kwa kufika kushiriki nasi. Asanteni sana kwa kuwa mko karibu nasi, na najua kabisa sista alipokuwa mgonjwa mlipata taarifa na mlimuombea kwa namna ya pekee mpaka siku ya leo tunapohitimisha safari yake ya mwisho. Nilipokea pia salamu kutoka kwa Sister Blanca aliyeko Roma, ambaye alitamani sana kufika, lakini amesema kwa kuwa yuko mbali nimsaidie kufikisha neno lake ya kwamba Sister alimsaidia sana katika wito wake, kwa sababu alisema alipokuwa mdogo na sister alikuwa akienda nyumbani kuwasalimu au likizo, alikuwa anaenda naye kumsindikiza kwenda labda kwa baba mkubwa au wapi. Anasema barabarani kote ni rozari. Sasa akasema siku moja wenzake wa shuleni wanafunzi wakamwambia, we Blanca, siku hizi barabarani pia unasali rozari. Maana yeye ni mtoto mdogo sasa yuko na sister, lakini wanasali rozari kwa sauti. Kwa hiyo barabarani wapi yeye ni rozari.
Amesema anamshukuru sana kwa kumlea, kwani hata mpaka sasa yeye amesema ile kusali rozari daima anaendelea nayo. Najua pia kuna Sister Blanca mwingine ambaye wa Nairobi yuko hapa, na pamoja na dada zake wawili ambaye labda wasimame, alafu nawapa pole kwa niaba ya wote mlioko hapa. Dada zake Sister, bado Sister CDNK yuko hapa pia. Yes. Basi hao ni dada kabisa wa Sister Burkarda. Poleni sana. Basi niseme tena, nirudi kwenu nyinyi wanashirika wa shirika Masista yetu wa Kilimanjaro pamoja na walelewa, kwa upendo wenu mkubwa wa kumsaidia sister katika maisha yake. Natumaini mliishi naye na tuliishi naye katika ule utakatifu wake. Wengi walivyokuwa wananiandikia wanasema yeye hakuwa anajua kugombana na mtu au kukasirika. Ukimkasirisha anasema Yesu, Maria na Yosefu. Ndivyo alivyosema. Sasa wewe sijui kama utaendelea kumkasirisha, maana anakukabidhi hivyo kwa nani? Yesu, Maria na Yosefu. Hata achukizwe namna gani, maneno yake aliyokuwa anasema ni Yesu, Maria na Yosefu. Kwa hiyo kwa kushangaa kwake ni hivyo, kwa kuongea kwake ni hivyo. Alipenda sana kusali kwa kweli, kusali rozari. Asanteni sana masista kwa kuwa naye na kuishi naye kwa upendo hadi akaweza kufikia umri ambao Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini pia kwa wale waliomhudumia kule nyumba ya kutunzia masista wagonjwa na wazee. Najua katika umri wake wa uzee kula ilikuwa ni shida, na hivyo ilihitajika mtu kama masaa mawili akae naye akimbembeleza, alafu anakupa hadithi, wewe unampa chakula yeye anaanza kukuchekesha ili usahau kumpa nini. Kwa hiyo walikuwa naye, wamekaa naye kwa upendo mpaka akaweza kufikia umri huu, kwa sababu hii ya kutokula alianza muda mrefu sana, lakini wamekuwa naye, masista wengi wamemsaidia sana kwa upendo na ucheshi wake, basi mpaka akaweza kufika umri. Asanteni sana masista mnaohudumu katika nyumba ya masista wagonjwa na wazee. Lakini niwashukuru ninyi wanafamilia pamoja na wanaukoo wa Mashila kwa kumlea vizuri alivyokuwa binti mpaka akafikia kupata wito na kuingia katika shirika hili. Najua kuna waliofanya kazi kubwa kumlea katika imani yake. Sasa endeleeni kuishi nyinyi ambao mmebaki yale ambayo alikuwa na waasi, kusali sana, kupendana, kuishi maisha maadilifu. Na naona hilo lipo kuendana na yule aliyeongea hapa, inaonyesha kuna imani thabiti. Muendelee nayo kwa sababu ataona uchungu sana akiwa kule mbinguni. Watu wake hawana imani, pengine wengine hawajafunga ndoa, wengine wanaishi tu hawaendi kanisani. Ataona uchungu, atasikitika, na atakapomwomba Mungu kama yule aliyemwomba Lazaro, hata nenda basi useme tu, hata uombe, lakini kumbe hakuna uwezekano. Hivyo basi tuendelee kuishi maisha ya utakatifu kama alivyokuwa anawafundisha na waasa kila wakati, lakini sio yeye tu, pamoja na masista dada zake, wadogo zake pengine walioko ambao bado ni masista. Mara nyingi najua wanawaambia fanyeni hivi, nendeni hivi, basi mzingatie hayo. Lakini muendelee kutuletea kina Burkarda wengine, watoto wanaozaliwa msiwe wachoyo. Kuzaa watoto mmoja, watoto wawili, sasa utaogopa kusema huyu namwachia kama wazazi wa huyu walivyomwachia. Basi mjitahidi kuwa na watoto zaidi ya wawili, na hata kama una wawili basi mtoe ili aweze kuja tawali, upate na mwingine awe padri na mwingine basi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu atamwitia. Basi na waasa hayo muendelee kuishi kwa uaminifu. Niwashukuru tena wote ambao mmefika kuungana nasi. Najua wako wengi ambao sikuweza kuwataja, walistahili niwataje hapa, Lakini muamini kwamba nimewataja na kwa heshima kubwa kabisa tuendelee kumwombea. Madaktari wa Huruma Hospitali walipambana sana na sister, lakini walipoona hali sio nzuri basi wakapeleka KCMC. Nao nawashukuru sana pamoja na madaktari wa KCMC na wale wote waliokuwa karibu wakimsaidia, hasa Sister Piala. Naomba Sister Piala asimame, ambaye ndiye alikuwa naye pale hospitali akishirikiana na wengine, amefanya kazi kubwa sana Sister Piala Olomi. Huyu kwa upendo mkubwa sana alikuwa naye anapambana kweli ili aweze kurudia tena hali yake, lakini Mwenyezi Mungu akasema ni mwisho. Asante sana Sister Piala. Basi niseme tena tuendelee kumwombea, pamoja na kwamba tunaamini ni malaika tu au ni mtakatifu mbinguni, lakini aliishi duniani. Dhambi ya asili inatuhusu, tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amsamehe chochote alichokosea kama mwanadamu ili aweze kufurahi mbinguni. Roho yake Sister Burkarda na roho za marehemu wote wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tunakushukuru Mama Mkuu wa Shirika la Masista wa Taifa Kilimanjaro kwa salamu hizo na neno hilo la kutia moyo. Kabla sijamkaribisha vikari wa vikarieti ya Vundro na mwakilishi wa Baba Askofu, nipende pia kushukuru sana hawa ambao ni Moshi Catholic Online TV ambao wameungana nasi wakirusha moja kwa moja ibada hii ya misa takatifu na maziko ya sista kwa dunia nzima, wakitukumbusha ya kwamba hata pengine wakati mwingine unahitaji kuona kilichokuwa kinaendelea mwanzo mwisho, unaweza kuingia katika Moshi Catholic Online TV na utaona yote ambayo yametendeka hapa na yanaendelea kutendeka. Asanteni sana idara ya mawasiliano Jimbo Katoliki Moshi kwa uwakilishi huo na kwa huduma hiyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nimkaribishe sasa Padre Valeria Msafiri, vikari wa vikarieti ya Vundro na mwakilishi wa Baba Askofu kwa neno lake.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunapomzika sista mwenye umri kama huyu, miaka hiyo 92 ya kuzaliwa na 63, kwa kweli Mungu analo la kumwambia kila mmoja wetu. Yule msemaji wa kwanza aliyeongea alisema anawashukuru sana masista na watawa na mapadre kwa kusali na kuiombea dunia. Licha kwa Kwaresima tunaalikwa kusali kweli. Niwaalike ndugu zangu tusali. Yesu anasema tusali daima, tusali bila kuchoka. Tusali kwa nia zetu binafsi, lakini hata nia za wengine na hata kuombea dunia. Yako matukio mengi kweli yanayotokea duniani leo hii ambayo ukiyatafakari huwezi kuyaelewa. Ni matukio ya ajabu ajabu sana na mengine hata ya kutisha. Tulizoea huko nyuma kuzika watu wenye umri miaka 70, 80, 90 na hata miaka 100, na tukadhani hao ndio wanaokufa. Lakini dunia imebadilika kweli sasa hivi. Mimi kwa mwaka huu tu pale Himo tumezika mtoto wa siku 4. Mtoto wa siku 4. Tumezika tena mtoto wa miezi 5 changa tu. Tumezika tena mwingine mtoto wa miezi 9 mwaka huu tu, miezi 9. Wako watu wanaokufa kwa ajali wengi mno. Wako wanaokufa kwa magonjwa nao ni wengi mno, magonjwa ya ajabu ajabu tu ambayo hata hayaelezeki. Wako wanaokufa kwa kuuawa tena kikatili.
Nimesikia kwenye vyombo vya habari mama ameuawa na mumewe visu vinne na katoto kachanga hapo ka wiki mbili, ka wiki mbili. Ni ukatili kweli. Unasikia baba amemkatakata mke wake, au mama amemchinja mumewe, au mtoto amemuua mama yake baba yake, au watoto wamemshambulia jirani. Kuna vifo vya ajabu kweli ambavyo vinatokea sasa hivi duniani na magonjwa ya ajabu ajabu kweli. Tunajiuliza haya yote Mungu atatuambia nini? Yaani kuna matendo ambayo hata wanyama hawafanyi, binadamu wanafanya. Ndugu zangu, ni wakati wa kurudi magotini sasa na kulia na kusali kweli. Navyosema Yoeli sura ya 2, raruni mioyo yenu na si mavazi yenu, kwetu turudi na mioyo yetu. Na lengo la maaskofu kuweka huo ujumbe wa utu, utu wema, utu mpya, ni kila mmoja arudi kwenye dhamiri yake, kwenye moyo wake. Tuone haya yote yanayotendeka hivi, chanzo chake ni nini na Mungu anataka tuambia nini? Yeye mwenyewe alisema sitaleta tena gharika, gharika sitaleta. Lakini Sodoma na Gomora je, hivi havipo mpaka leo hii? Haya magonjwa ya ajabu ajabu, vita hivi vinavyotokea kila mahali, tunahitaji kweli kusali. Mama huyu alikuwa na sali, na mmesema alikuwa na sali, na daima alisema neno asante. Neno asante ni ndogo sana, ndogo sana, lakini asante linamjengea mtu utu, na kumjengea mtu utu kwamba unaridhika na ulichopata, ulichokiona, ulichokisikia. Neno asante. Na neno hili asante linampa nguvu aliyetenda kitu fulani. Leo hii neno asante kwenye familia nyingi halipo tena, kwenye nyumba nyingi halipo tena. Tuombe kweli neema ya kuongozwa na Roho Mtakatifu na kwa watu wa sala kweli. Tusali kuombea dunia hii, tusali kuombea familia zetu zimesambaratika nyingi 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 mno. Yaani familia, taasisi hii inavamiwa kwa na shetani na mito yote kwenye familia. Tuombe familia zetu hizi, tuombe nyumba zetu za kitawa, tuombe mapadri wetu, maaskofu wetu na mashemasi, tuombe watu wote, ili Mwenyezi Mungu kwa sala zetu aondoe gharika, aondoe Sodoma, aondoe mahangaiko ya dunia haya, vifo vya ajabu ajabu, watu waishi kwa amani tena na upendo tena kwa furaha, na yote yanawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Naendelea kuwapa pole masista CDNK, mama mkuu na bunge lako kwa kifo cha Sister Burkarda, na hapa pole wanafamilia kwa kifo cha huyu mama, poleni sana, na jumuiya yote kabisa mlioshiriki mazishi haya, poleni sana kwa kifo cha Sister Burkarda. Tupate matumaini kwamba yuko mwombezi kule mbinguni. Roho ya marehemu Sister Burkarda ipate rehema kwa kupumzika kwa amani. Raha mpe Bwana.